Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, kipindi ambacho kinachokujia kupitia chaneli yetu hii ya Ayoafrica. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu hiki ambacho kinakuletea au kinakupa maarifa na namna mbalimbali tunavyoweza au tunavyotakiwa kuishi maisha yenye afya bora, lakini pia sio bora tu, bali maisha yenye furaha ya kweli ndani ya moyo. Mpenzi msikilizaji wangu, bila kupoteza muda, niseme tu kwamba utakuwa nami Dr. Tobias. Kama kawaida, nimekuwa nikuletea masomo mbalimbali kupitia channel yetu hii ya Ayoafrica. Na kama basi itakuwa ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, ni kuombe tu mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu uweze kufanya jambo au tendo la ungwana. Ni kuombe tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii. Utakapofanya hivyo, basi utakuwa umefanya jambo zuri na jambo la kiungwana kabisa. Bila kupoteza muda, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, niende kwenye pointi au niende kwenye somo letu la leo linalosema hatua 5 za kusafisha meno kwa njia ya asili. Hatua 5 za kusafisha meno kwa njia ya asili. Mpenzi msikilizaji wangu au mtazamaji wangu ambaye unayefuatilia kipindi hiki, niseme tu kwamba zaidi ya 18% ya watu husafisha meno yao wakati wa kupiga picha, na wengi ni kwa sababu ya kuogopa au kuona aibu ya kuonekana meno yakiwa machafu. Kuwa na meno meupe ni jambo kubwa sana katika jamii yetu, hasa kizazi hiki cha .com. Leo nitawaelekeza au nitakuelekeza hatua rahisi 5 za kusafisha meno yako ukiwa nyumbani. Lakini pia nitazungumza namna ambavyo unavyoweza kung'arisha meno yako bila kutumia dawa zenye kemikali. Meno ya kung'aa ni kiashiria cha usafi, hiyo inafahamika. Meno yako ni kitu cha kwanza watu wanakiona wanapokutazama. Yaani meno ndiyo mlango pekee ambao unaweza kudefine au kuelezea usafi wa mtu upo kwa kiasi gani. Lakini pia ni kiashiria cha utimamu wa afya yako na chanzo chako cha kujiamini mbele za watu. Kuwa na meno yenye rangi nyekundu au njano ni kiashiria kwamba hujali kabisa afya yako. Bila shaka unahitaji nawe kuwa na tabasamu mwanana mbele za watu bila kuogopa. Mpenzi msikilizaji wangu, baadhi ya watu pamoja na kusafisha meno asubuhi bado wanakuwa na utando kwenye meno. Hii ni kutokana na tabia kama za kunywa kahawa au chai na kuvuta sigara. Meno ya njano au kijivu yanaweza kuashiria tatizo kubwa zaidi la kiafya. Kusafisha meno pekee bado haitoshi kulinda afya ya kinywa. Unahitaji kurekebisha au kurekebisha chakula unachokula au vinywaji unavyokutumia au unavyokunywa, au ikibidi kabisa, mpenzi msikilizaji au mtazamaji, kubadilisha ile staili ya maisha au mtindo wa kimaisha. Sasa kuna swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba kwa nini meno yanabadilika kuwa na wekundu ama njano? Meno yanachafuka na kubadilika kuwa na wekundu au njano ama wakati mwingine kuwa na weusi kwa sababu ya kugandamana kwa uchafu. Pamoja na kwamba ni ngumu kwa meno kuwa na weupe ule ule miaka yote mpaka uzee, kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kufanya meno kuchafuka au kuwa kwenye rangi hiyo ambayo tumezungumza hapo awali. Sasa kuna namna ambavyo unavyoweza kuepuka mazingira hayo, yani kuepuka meno yako kuwa ya njano au kuwa meusi. Sasa lakini pia kuna sababu ambazo zinaweza kusababisha meno yako kuwa ya njano au kuwa meusi kama ambavyo tumezungumza.
Jambo la kwanza au cha kwanza ambacho kinaweza kuharibu meno yako ni pamoja na unywaji wa kahawa, lakini pia kunywa chai nyeusi kwa maana ya kwamba chai ya rangi, lakini pia kuvuta sigara. Uvutaji wa sigara ni njia pekee pia ambayo inasababisha meno kuwa meusi, kwa sababu ule moshi unaacha mazingira fulani kwenye kinywa ambayo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo moshi unakuja kugandia kwenye meno yako. Lakini pia lishe mbovu, ikiwepo vitu vya sukari, soda na kadhalika. Lakini pia wakati mwingine tatizo la mdomo mkavu, mdomo unakuwa mkavu. Hii pia inaweza kusababisha meno yako kuwa kwenye hali fulani ambayo sio nzuri. Lakini pia wataalamu wanasema kwamba kupumua kupitia mdomo na kuziba kwa njia ya pua, hali hii inaweza kupunguza kiwango cha mate mdomoni. Matumizi ya antibiotics kwa muda mrefu, matumizi ya kubwa ya vitu vyenye madini hasa yale ya fluoride na changamoto za kurithi. Lakini pia njia asili za kusafisha meno yakawa meupe, nitaweza kuzungumza au nitakwenda kuzungumza kwa kifupi tu, lakini naamini ya kwamba utaweza kunielewa. Kuna jinsi ambavyo unaweza kusafisha au kutengeneza au kuya maintain meno yako yakabaki na hali fulani ambayo itakuwa ni hali ya usafi na kiwango cha kuwa na meno meupe. Jambo la kwanza, niseme tu kwamba ni vizuri ukabrush meno yako baada ya kunywa ama kula. Yaani baada ya kula au kabla ya kula ni vizuri basi ukaweza kubrush meno yako. Lakini pia njia nzuri ya kusafisha meno yako yawe meupe ni kupiga mswaki baada ya kumaliza kula ama kunywa. Japo sio rahisi kufanya kila mara, lakini inawezekana ukajizoesha, lakini pia tegemeana pia na eneo ulilopo, aidha makazini ama shuleni. Lakini anza kupiga mswaki kabla ya kulala. Fanya zoezi hilo kwa mwezi mmoja kila siku mpaka iwe ni tabia yako. Lakini pia ushauri mwingine kwamba ni vizuri kuacha kuvuta sigara kwa kunywa kahawa na soda kwa wingi, kula lishe nzuri ili kuepusha meno kuchafuka. Jiwekee tabia kunywa zaidi maji baada ya kula ama kunywa juisi yoyote, husaidia kuepusha madhara ya kitu hicho kwenye meno. Lakini pia mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna kitu ambacho kinaitwa coconut oil pulling. Nimesema pulling ili kwamba uweze kuielewa. Tunasema coconut oil pulling, yani ni pulling, lakini nitakiwa niseme pulling ili kwamba niweze kutamka vizuri. Sasa hii coconut oil ni moja ya njia murua kabisa ya kusafisha bakteria wabaya mdomoni mwako na kukuacha na harufu nzuri ya kinywa siku zote za meno meupe. Ni njia salama ya asili isiyohitaji matumizi ya kemikali mbaya wala dawa ambazo zina madhara makubwa. Mara nyingi nimekuwa nikishauri mamia ya watu na wamefanikiwa kuondoa adha hii ya kunuka mdomo na meno machafu kupitia coconut oil. Lakini sema tu kwamba hata wewe pia mtazamaji wangu au msikilizaji wangu unaweza kuwa mmoja wa mashuhuda watu wengi wamekuwa wakitumia hiyo coconut pulling na meno yao yameweza kuwa yakikaa vizuri, hasa pale walipozingatia kwa makini na kufuata stepu ambazo zinazotakiwa. Coconut oil, jina lake lilivyo ni kitendo cha kuvuta uchafu na bakteria kama vile sabuni inavyonyonya uchafu kwenye nguo wakati wa kufua nguo. Lakini kwenye upande wa kinywa unanyonya bakteria na uchafu kwenye meno kwa kutumia mafuta ya kupikia ya nazi. Niseme tu kwamba hatua za kusafisha meno kwa mafuta ya nazi ni vizuri kwamba hakikisha kwamba unafanya oil pulling asubuhi unapoamka kabla ya kula na kunywa kitu chochote. Jinsi ya kuweza kuchanganya hiyo oil pulling ni kwamba chukua kijiko kimoja au viwili vya mafuta ya kupikia ya nazi, kisha weka mdomoni. Anza kuzungusha ulimi na kuyasambaza mdomo wote taratibu kwa dakika 10 mpaka dakika 20. Baada ya muda huu tena, unaweza ukatema uchafu wote bila kumeza hata kidogo. Kisha safisha mdomo na maji. Unaweza kutumia maji yenye chumvi ili kuondoa mafuta yote, na hakikisha usiteme kwenye sinki, tema nje ili kuzuia kuziba kwa mafuta kwenye sinki. Lakini pia Brush meno yako kama kawaida. Unaweza kurudia kitendo hiki mara 3 hata au mpaka mara 5 kwa wiki ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa apple vinegar. Apple vinegar. Hii inapatikana pia kwenye supermarket nyingi tu. Niseme tu kwamba pamoja na faida zake kwenye mapishi na kupunguza uzito, apple vinegar ni nzuri sana katika kutoa uchafu sugu uliogandamana kwenye meno yako. Apple vinegar inafaa sana kwa uchafu uliosababishwa na kahawa na sumu ya nicotine ambayo inatokana na uvutaji wa sigara. Sasa unaweza kujiuliza kwamba ni nini siri iliyopo kwenye apple vinegar? Apple vinegar ni kwamba ina viambata hai vya asidi na potassium, magnesium na viambata vya kuchakata chakula, yani enzymes, ambazo zinaua bakteria wabaya. Pia hapo hapo inachochea ukuaji wa bakteria wazuri kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo hakikisha unatumia apple vinegar kwa muda mrefu kupata matokeo mazuri. Sio njia ya kukuletea matokeo haraka. Jipe angalau mwezi mmoja au miezi miwili na meno yako yataanza kung'aa kabisa, unjano wote na weusi utaanza kupotea mara moja. Mpenzi msikilizaji wangu, ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki au kutazama channel yetu hii, ni kuombe tu uweze kusubscribe na kuweka maoni yako, comment yako hapo chini, na sisi pia tutakuja kujibu maswali yote ambayo yatakayokuwa yameulizwa hapo. Lakini niseme tu kwamba wakati unatumia vinegar ni vizuri katuweka angalizo. Niseme tu kwamba vinegar ina utindikali, hivyo ni vizuri ukasugua meno yako taratibu sana unapoitumia. Unapotumia vinegar ni vizuri ukasugua polepole kwa sababu ina tindikali kali sana ambayo inaweza ikachana fizi yako endapo utasugua kwa nguvu. Lakini pia namba 4, unakutumia maganda ya limau au chungwa. Nadhani mahali popote pale mpenzi msikilizaji wangu ulipo, ukiamua kupata maganda ya limau au ya chungwa unaweza ukafanikiwa kwa kiwango fulani. Kama ilivyo kwa apple vinegar, maganda ya matunda haya yana kemikali ambazo husaidia kuondoa uchafu kwenye meno na kukuacha tabasamu nzuri. Na jinsi ya kutumia maganda hayo au jinsi ya kuweza kupata matumizi, unachukua ganda la limau au chungwa, unasugua meno yako machafu kwa dakika moja, kisha unaosha kwa maji na upige mswaki kawaida. Kwa hiyo maganda ya limau na maganda ya chungwa yanaweza kusababisha meno yako yakaendelea kuonekana kuwa mazuri, kuwa meupe, meno yenye kuvutia. Lakini namba 5, unaweza kutumia mkaa. Mkaa husaidia kunasa vimelea wabaya na kufyonza sumu kwenye meno yako. Kufanya meno kuwa meupe kwa kutumia mkaa, unaweza ukachovya mswaki wako kwenye maji kisha ukapaka unga kidogo wa mkaa na ukabrush meno yako. Ni vizuri kusafisha zaidi kwenye meno machafu. Baada ya hapo utasafisha meno yako kwa dawa ya meno. Fanya zoezi hili mara 3 tu kwa wiki. Sitisha zoezi kama utasikia vibaya au kama una ugonjwa wa pumu. Sasa hatari za kutumia njia za kisasa kusafisha meno. Tafiti zinaonyesha kwamba kusafisha meno kupitia njia za kisasa zinaharibu na kufanya meno kuwa machafu. Dawa nyingi za kusafisha meno zinazouzwa famasi zina kemikali mbaya za ambazo kiutaalamu tunaziita ni peroxide. Kemikali hii huzalisha urea ambayo hupelekea meno kuoza na kubomoka. Kemikali hizi pia hufanya meno kuwa dhaifu. Hizi kemikali zinafanya meno yanakuwa dhaifu. Lakini pia licha ya kuwa dhaifu, wakati mwingine yanaweza kushindwa kung'ata hata vitu vigumu kwa sababu ya ule udhaifu wa meno ambao unaokuwa kwenye meno hayo. Sasa tumia njia hizi endapo tu njia asili nilizoeleza pale juu hazijakupa matokeo katika kipindi cha mwezi mmoja. Kumbuka tu kwamba njia nzuri ya kusafisha meno na kinywa chako ni kwa kula lishe bora, kusafisha meno vizuri kila siku asubuhi na jioni, kuepuka vyakula hatarishi kama vya sukari na kuacha sigara. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya Ayoafrica, leo tulikuwa tunazungumzia namna ya kusafisha meno yako kwa njia ya asili na kuyafanya kuwa meupe. Nikuombe tu kwamba Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii, basi unaweza ukasubscribe, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Kama basi utakuwa unahitaji namba zetu za simu, basi nitazitaja hapo mwishoni. Sasa kwa kumalizia tu niseme jambo moja kwamba masomo haya yanakuja kwa ajili ya faida ya Watanzania. Ni kuombe tu kwamba uendelee kufuatilia vipindi vyetu, uweka maoni yako, lakini pia usisite kutupigia simu pale ambapo utakapokuwa unahitaji kupata msaada wote ule wa tatizo lile ambalo utakalokuwa nalo. Ulikuwa nami Dr. Tobias kutoka au kupitia channel hii ya Ayoafrica. Mungu akubariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Mpenzi msikilizaji wangu, karibu tena kwenye kipindi hiki cha afya ya jamii. Kama kawaida unakuwa nami Dr. Tobias. Nikushukuru kwa kuwa umekuwa moja kati ya watu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu vya afya kupitia channel hii ya Ayoafrica. Leo utakuwa nami tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki. Nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Ayoafrica, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, hata kama ni maswali yako unaweza ukaweka, na sisi pia tutakuja tutakujibu kama vile ambavyo tutakavyokuwa umeuliza. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Ayoafrica, leo nitakuwa nikizungumzia namna ya kusafisha figo kwa kutumia mchaichai. Namna ya kusafisha figo kwa kutumia mchaichai. Lakini pia mchaichai huo huo unaweza ukatanua nyonga zako wakati au kabla ya muda mfupi ya kuweza kujifungua. Unaweza kutumia mchaichai pia kwa ajili ya kutanua figo au kwa ajili ya kuboresha figo zako kabla au unapokuwa ukitegemea kujifungua ndani ya muda mfupi au ndani ya masaa machache. Ni kuombe tuweze kwenda pamoja, tuende sambamba ili kwamba uweze kuelewa vizuri ni kitu gani ambacho ninachozungumzia. Nianze tu kusema kwamba labda kama hujaelewa ni kwamba mchaichai unatambulika na wengi kutokana na ladha yake nzuri. Wengine wanavutiwa sana na muonekano wake kwa ujumla, hasa jinsi ulivyo. Mchaichai unaweza kuwa ni zao la biashara ambalo halitumii dawa kama yalivyo mazao mengine kwenye kilimo chake. Hauna gharama kubwa kuukuza mpaka kuuvuna. Kwa hiyo mchaichai unatambulika na wengi kutokana na ladha yake nzuri au harufu yake nzuri, na wengine wanavutiwa na muonekano wake kwa ujumla kama ambavyo nimesema. Lakini pia mchaichai ni zao la biashara ambalo halitumii dawa kama ambavyo tumezungumza hapo juu kwamba gharama zake za uoteshaji ni sawa na bure. La msingi tu ni namna ya kuweza kupata mbegu yake na kuweza kuiotesha. Sasa licha ya mmea huo kuongezwa kwenye vyakula vingine kwa ajili ya kuleta harufu nzuri na kuongeza ladha, lakini pia mmea huu unaweza ukatibu magonjwa. Mmea huu hutibu pia baadhi ya magonjwa, lakini watu wengi hawajaelewa. Mpenzi msikilizaji wangu, niseme tu kwamba leo unayo bahati kwa sababu umepata somo zuri au unakwenda kupata somo zuri ambalo linaweza kusaidia kwenye kujenga afya yako. Nikuombe kwamba tuweze kwenda sambamba, nikuombe tu usichoke kunisikiliza, la msingi tu uweze kupata elimu. Kumbuka kwamba hapa tupo kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kwa ajili ya kujenga jamii yetu. Tuamini kwamba jamii ikiwa na afya, basi taifa linajengwa. Sasa tafiti nyingi zilizowahi kufanywa zinaonyesha mmea huo una vichocheo muhimu vinavyoweza kupambana na athari tumboni, mkojo na vidonda. Mchaichai pia unatumika kama vile vinywaji, mfano kwenye chai, kwenye kahawa au kokoa. Majani yake yakichemshwa yanatoa lishe sahihi kwa mlaji. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa tu, lakini pia kwa mtumiaji wa mara kwa mara anaweza kuzuia maambukizi ya saratani. Mtu anayetumia mchaichai mara kwa mara ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuzuia maambukizi ya saratani. Kwa hiyo maambukizi ya saratani yatapita mbali na yeye. Hutibu matatizo ya presha, ugonjwa wa moyo na malaria, hufukuza mbu wakati wa usiku na inatibu mafua na baridi yabisi. Mpenzi msikilizaji wangu, mchaichai unasaidia mmeng'enyo wa chakula, unapunguza msongo wa mawazo, unatibu matatizo ya mifupa na kupunguza maumivu ya hedhi kwa wasichana na wanawake. Lakini pia mchaichai unaondoa taka mwili, unapunguza unene na kuzuia maumivu ya tumbo. Unafunga kuharisha, unasafisha figo, ini, mapafu, kibofu cha mkojo, lakini pia unapunguza matatizo ya UTI na unene. Mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Ayoafrica, nikuombe uweze kusubscribe. Unapofanya hivyo, maana ni kwamba yamkini somo la leo hautalifurahia, lakini huenda somo lijalo linaweza likawa linakuhusu. Kwa utakapoweka video zetu kwa mara ya kwanza, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza pia kupata video hiyo ambayo tunakuwa tumeiweka kwa wakati huo. Sasa bila kupoteza muda, naomba tuendelee. Nimesema kwamba kwa wajawazito husaidia kutanua nyonga. Mafuta ya mchaichai huimarisha misuli kwa kukinga mwili. Lakini pia mafuta pia yapo ambayo yanatokana na mchaichai. Mafuta hayo yana uwezo wa kutibu fangasi kwa ngozi, fangasi ya ngozi. Lakini pia inaweza kutengeneza vipodozi kama sabuni na lotion. Husaidia pia kuotesha nywele kwa watu wenye kipara. Kwa hiyo kama wewe unaweza kuwa na tatizo la kipara, nywele zinanyonyoka bila sababu, basi ni kuombe tu kwamba uweze kutumia mchaichai, uweze kunywa kama kinywaji, itakusaidia sana kurudisha afya au kuboresha afya ya nywele zako. Mafuta ya mchaichai pia hutumika kwenye dawa ya kufukuza mbu. Yanatumika kwenye dawa ya kufukuza mbu, lakini pia wanasema wanaonywa wanapokunywa yale matone basi, au unapokunywa yale matone yale yanaweza kusaidia kwenye afya yako. Kwa hiyo kikombe kimoja cha maji au kikijaza kinywaji hicho kinaweza kusaidia kuondoa maradhi. Mpenzi msikilizaji wangu, zipo sifa kubwa na ipo nafasi kubwa sana ya mtu ambaye anayetumia kinywaji yani maji ambayo yana mchaichai ndani yake. Nimesema kwamba inaweza kumsaidia mtu kuepukana na tatizo la saratani, lakini pia nimesema kwamba mchaichai unaweza kumsaidia mtu kwenye mmeng'enyo wa chakula, lakini pia unapunguza msongo wa mawazo. Lakini pia tumesema kwamba mchaichai unaweza ukasaidia pia kuimarisha mifupa yako, lakini pia na kupunguza maumivu ya hedhi hasa kwa wasichana na wanawake. Lakini nimesema kwamba pia mchaichai unaondoa taka mwili, lakini pia unapunguza unene na kuzuia maumivu ya tumbo, unafunga kuharisha, unasafisha figo, lakini pia inasafisha ini, mapafu, kibofu cha mkojo na unapunguza matatizo ya UTI na unene. Lakini pia kwa kumalizia malizia nisema kwamba kwa wajawazito husaidia kutanua nyonga. Mafuta mchaichai pia huimarisha misuli kwa kusinga mwili, kwa kukinga mwili, kwa kukinga mwili. Kwa hiyo hizo ndizo faida pekee ambazo zinazoweza kupatikana katika matumizi au kwenye utumiaji wa majani ya mchaichai. Unangoja ni mpenzi msikilizaji wangu, anza kuyatumia. Ikiwezekana pia unaweza kuyaotesha nyumbani kwako. Ni majani ambayo hayana gharama yote, lakini pia ni majani ambayo yana faida nyingi sana kwenye miili yetu. Mungu akubariki. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee, tutakuwa pamoja muda mwingine na wasaa kama huwa leo. Asante mpenzi.